Wewe. Wewe. Eti kuona unalaa leo ulivyobwanda tena.
Bahati mbaya.
Yaani sijaolewa na bwana wa maana, nimeolewa na vikojozi tu.
Basi usiongee kwa nguvu, majirani watajua sasa.
Acha wajue bwana. Kwani unafikiria tabia nzuri ya kujificha hiyo? Acha wajue tu majirani kwamba wewe mkojozi. Tena wewe mkojozi, na ningejua kwamba wewe mkojozi mimi nisingeolewa na wewe. Mimi mdogo wangu tu akojoe kama unavyokojoa kojoa wewe. Tazame kwanza macho ya. Ndio maana mimi shuka yangu ninaitoa. Ninaileta huko unalala hivyo hivyo. Naogopa utanibwandia mkojo. Na nguo nafua mwenyewe.
Giza langu, aibu yangu, kikojozi. Kikojozi.
Basi sawa, acha nikuache kidogo, na nahisi leo nitachelewa kidogo, au naweza nikarudi asubuhi, kwa sababu kuna dokumenti za watu inabidi nipeleke ofisini.
Sawa mume wangu, wala usijali kuhusu hilo. Ni kuahidi tu nitasimamia vizuri majukumu ya hapa nyumbani. Si unajua mimi ndo mama mjengo tena.
Naelewa kipenzi changu, na ndio maana majukumu yote ya humu ndani nakuachia wewe, kwa sababu najua wewe ndio mtu makini kuliko mtu mwingine yoyote.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Nimekuletea breakfast.
Breakfast iko wapi?
Halo. Oh, I see. Unajua nimesahau kabisa yani. Basi sawa, wewe nichukue kidogo basi. Haya, poa.
Nakuuliza, huioni?
Mke wangu.
Vipi? Mbona huwahi kurudi na ulisema utachelewa?
Huwezi amini, yaani nimesahau dokumenti zote hapa nyumbani.
Ah, ziko wapi nikakuchukulie?
Nahisi nimeacha kitandani au kwenye drawer.
Basi sawa, dakika moja. Sijui ni hizi.
Yes, ndo hizi hizi mke wangu.
Sawa, bye, safari njema.
Ha, baadaye.
Kila kuche Bwana na kuona, moyo wangu na kuchagua. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain.
Haya haya, liamba hii ya kwachi.
Kuwajibika.
Una kazi wewe? You blessing kubwa wewe. Kazi yako si kukojoa kojoa tu ndani.
Sasa mbona unaongea kwa nguvu maana yake nini bwana? Usiongee kwa nguvu.
Wacha wajue tu majirani kwamba wewe mkojozi mkubwa. Yaani mtaa nzima wewe ndo mkojozi, unafuatana na watoto na makwedo wewe hapo. Sasa kabla hujaenda kuhangaika kwako, sasa ole wako zirudishe ndani, zina mikojo hizo, utalala nje leo. Kama nguo za ufue utalala nje. Mjinga kubwa, dume zima na makwedo.
Umkojo mbona kama sio wa kwangu au wangu?
Giza langu, aibu yangu, kikojozi. Kikojozi.
Tatiana, naomba uniambie yule ni nani?
Simfahamu mume wangu, mimi simjui kabisa. Simjui.
Wewe nitakufanya kitu kibaya uje unichukie. Naomba uniambie ukweli. Yule ni nani?
Hivyo kweli vile.
Ah, eh? Kwa hiyo mimi fala, mimi mjinga, sina akili mpaka umefika hatua kuniongopea uongo wa kitoto kama huo, si ndio? Mimi sio mtoto Tatiana, na akili zangu timamu na naelewa lipi baya lipi zuri. Niambie ukweli, yule nani na ulikuwa mnafanya nini chooni? Basi mimi nataka kuelewa, sawa?
Mungu ni ukweli.
Kimya.
Nakumbuka jinsi ulivyokuwa, sasa ni maumivu tu yamebaki. Sweet pain, ooh, sweet pain, sweet pain.
Naliona tatizo kubwa sana upande wetu. Tashi ni kakaangu, naheshimu sana ndoa yenu, nakuomba tuachane.
Sawa, nimekuelewa, lakini na mimi nina ombi moja kwako. Kabla hatujaachana, ningependa kuitumia hii nafasi. Kaka yako leo arudi, nataka unishone kisawa sawa, ili nisahau chochote kuhusu wewe.
Kila kuche Bwana na kuona, moyo wangu na kuchagua. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain.
Ah. Ah. Mambo gani haya? Ah. Tunakuwa tulali wengine jamani. Ah. Na mnakoloma mngejua hii. Hapana bwana. Hapana. Ah ah. Sio kweli.
Chani.
Chani afkoni. Hebu inuka bwana. Yaani wewe unakoloma unakoloma nashindwa kupata usingizi. Eh? Naishije hivi kwa kukoloma koloma maisha gani? Yaani leo ndo umezidisha.
Nani anakoloma?
Unaona? Unaona? Yaani unakoloma wewe afu unasema nani anakoloma? Akati unakoloma mimi nakusikia. Au ningekulikodi?
Mimi sikolomi bwana. Unasikia mimi kama wewe nkojozi.
Sasa mama kukojoa ametoka wapi hayo?
Mimi sikolomi na wewe nkojoaji. Na kwanza uniache nilale sasa hivi nipumzike.
Maana kila muda hapa, muda sio mrefu nitaamuka kuangalia mikojo eh.
Ona, ona. Si mkoromo unaukataa, afu nitakuwa na kurekodi bwana. Angalie. Mtu unakoroma kama pikipiki mbovu bwana. Lala wewe basi, mimi nitakaa macho.
Mume wangu, mbona umekuwa mtu wa mawazo kiasi hicho mpaka unashindwa kulala? Tatizo ni nini?
Kwa hiyo unaniuliza ni tatizo gani kwani hujui? Eh? Au ulichokifanya unaona kabisa upo sahihi, si ndio? Unajua mimi si mtu mdogo. Mimi na akili zangu timamu. Kwa hiyo najua lipi baya lipi zuri. Alafu unakuja unaniongopea tujifanye chochote kile. Hivi unadhani mimi naniingia akilini?
Lakini mara ngapi nikwambie mimi simfahamu yule mtu na sijafanya naye kitu chochote kile. Ni bahati mbaya tu, na wala sifahamu ametokea wapi mpaka ameingia humu ndani. Tafadhali naomba uniamini japo kidogo.
Hivi inakuwaje lakini? Eh? Mbona nakupenda vizuri na kufanya kila kitu unachokitaka. Kwa nini unashindwa kutulia na mimi? Eh?
Kwa nini nianze kukusaliti mume wangu? Siwezi, ingalikuwa kila kitu nakipata kwako. Kwa nini nifanye hivyo? Tafadhali jaribu kunisikiliza basi.
Basi sawa. Wewe endelea tu kuniongopea. Naendelea kukataa ukweli ambao unaonekana dhahiri kwamba huu ni ukweli. Endelea kwa hivyo hivyo, alafu tujue mwisho wake inakuwaje.
Sawa mume wangu, basi naomba unisamehe mimi kwa sababu mimi ndo mkosefu na sijui ni kitu gani nitakiongea ili uweze kunielewa. Naomba tupumzike tu.
Kama kulala wewe lala, mimi siwezi kulala saa hizi. Sawa? Naomba uniache kwanza kidogo na stress. Nikishakuwa sawa nitalala kwa muda wangu. Umenielewa?
Hapana, ningependa tupumzike kwa pamoja.
Ah, shida si kulala tu. Sawa, tulala.
Nakumbuka jinsi ulivyokuwa, sasa ni maumivu tu yamebaki. Sweet pain, ooh, sweet pain, sweet pain.
Mke wangu,
Mume wangu, si ulisema hutorudi lakini?
Ni maamuzi yangu mke wangu, juu hapa nyumbani pangu. Kwa hiyo Muda wowote saa yote naweza nikarudi ninapotaka mimi.
Basi sawa, haina shida. Mimi nilikuwa nimepumzika maana nimechoka sana.
Sawa, Duli umefuata nini humo ndani?
Amna, mume wangu, mchana alikuwa anafua, kwa hiyo aliisahau pale nje, ndio mimi nikaichukua. Hata hivyo nilisahau tu kumpa, ila nitampa kesho, usijali.
Sawa. Basi ngoja mimi nikaoge kidogo. Nakuja kipenzi.
Sweet pain, ooh, sweet pain.
Konde girl.
Yaani wewe unapenda mwenzio akilala kusumbua sumbua chani.
Nchane wapi umelimwaga? Nchane nchene umelimwaga, una nchane hapa.
Unajua unanichekesha. Unanichekesha sana. Sababu mimi nimelala huku nimeloa godoro. Wewe umelala huko umeloa nguo. Nani hapo mimi na wewe alokojoa? Alafu unajifanya mjanja kumbe mjinga. Basi ungenivesha tena mang'amba yako yo nijulikane mimi kweli nimekojoa. Lakini wewe umeninyanyua umenileta hapa. Nguo za mkojo unazo wewe. Ni ujinga huu. Yaani mimi naongea unanifanya kaka. Wewe nguruwe unafanya hivyo wewe nguruwe? Eh? Wewe nguruwe?
Vipi tena? Mbona una mawazo? Mimi nikajua umeshafungua ofisi, lakini umekaa hapa. Changamoto nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Ni mawazo mazito sana. Yaani hata sielewi, nashindwa nifanyaje.
Na kama mawazo yamekuzidi, ni bora uende tu nyumbani ukapumzike, ili usije ukaharibu kazi.
Ni mawazo ya kifamilia tu. Lakini pia nimeona nije kazini kwa sababu kazi ni muhimu sana. Kwa sababu kazi ndio inafanya mpaka mimi nakula.
Afya yako pia ni bora. Kwa hiyo nenda nyumbani ukapumzike. Mimi nikipata vichwa hapa, nikipata pesa nitakuletea.
Nakumbuka jinsi ulivyokuwa, sasa ni maumivu tu yamebaki. Sweet pain.
Hii kweli like maza like sani. Kumbe na we mama na makwedo. Yaani hapa kweli nimepata. Yaani hapa nimekataa kona, nimeingia penati. Haina budi, inabidi nipige tu.
Saa yako hii. Mke wangu, vipi? Uko sawa kweli?
Siko sawa, ila nahisi utakuwa ni mvurugiko tu wa tumbo.
Ni kweli, tangu jana nimeona kabisa hauko sawa, utakuwa unaumwa.
Hata mimi nahisi hivyo, ila usijali mume wangu, nitakuwa sawa.
Sweet pain.
Nimekuona toka muda mrefu unanifuatilia. Ni heri ungejitokeza ukaeleza shida yako kuliko kuendelea kunifuatilia mimi. Unaweza kuelezea shida yako?
Mara yangu ya mwisho kuwa na hisia za mapenzi ilikuwa ni kama miaka 6 iliyopita, lakini baada ya kukuona pale sijui zilitoka wapi. Yaani muda wote nakuwaza wewe, muda wote nakufikiria wewe, kitu ambacho sio kawaida yangu. Ndio maana nikaamua kukufuatilia. Yaani long story short, nimetokea kukupenda.
Uwe kaka, umechanganyikiwa? Hauna akili timamu eh? Yaani ilikuwa kama ajali tu, alafu nashangaa unaendelea kunifuatilia. Nisikize nikwambie kitu. Sahau nafuta katika akili yako kama ushakutana na mtu kama mimi.
Maisha yangu yalikuwa kamili sana kabla sijakuona wewe, na nilikuwa naweza kufuatilia maisha yangu kwa 100% kabla ya kukuona wewe. Nipe nafasi na kuahidi hautajutia.
Tafadhali kaka, sitaki tufike mbali. Naomba uniache na maisha yangu.
Nimeamua kukupenda, na kama unavyojua sisi watu wa aina yangu tukiamua kupenda, we don't play, we love for real.
Sweet pain, sweet pain. Sweet pain, sweet pain.
Mguu huu ulikuwa unakuja kwako, nakuja kwako kwa lengo moja. Mimi nilikuja nikuuliza kama wewe unajua mtu anojua dawa kunisaidia mume wangu kuhusu mkojo. Sasa mimi cha ajabu nafika hapa ninakukuta wewe unatoa magodoro. Sasa mimi hapo ninajua tu hakuna msaada wa kupata. Kama wewe mwenyewe kikojozi, mimi nina msaada gani?
Koma wewe. Mwataki dadi.
Una uhakika? Mimi ndani kwangu kuna kunguni huko. Kwa hiyo nikawa natoa magodoro yote yatoke nje kwanza. Unasema mkojo mkojo. Wewe mtu akitoa godoro basi kikojozi. Kuaga na adabu mtoto.
Yaani kama kunguni mbona umelirudisha? Yaani ingekuwa kunguni kweli ungelienda kuweka pale juani. Mbona umerudisha ule mkojo? Yaani umeona aibu.
Kachizidi. Weza mwamwa eh. Kwa mtu akitoa godoro basi anakojoa kitandani. Nitakutiririsha sasa hivi nakwambia tena. Kuaga na adabu. Alafu kingine unavyomcheka mwanangu sijui mkojo kikojozi. Huu ni ugonjwa. Na ugonjwa huu umetokea kwenye familia kuanzia mababu zetu mpaka mabibi zetu.
Ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa wa kulisi. Kuna wengine wanalisi hela, lakini sisi kwenye familia yetu tunalisi mkojo. Sasa shida iko wapi? Wewe unatakiwa ujue kwamba huu ni ugonjwa wa kulisi. Na sio kwangu mimi, hata kwa mtoto wetu. Tukipata mtoto mimi na wewe lazima atakojoa. Kojo lipo, linahusika. Unalaumu nini?
Mwanangu mimi wiki kojozi bwana. Msifananishe mtoto wangu na familia yenu. Kama wewe UTI kwa hiyo hiyo laana ndio inampata mume wangu tu. Kwa nini na baba anakojoa?
Nitakufukuza mbwa. Tena kuaga na adabu, tambua mimi mkweo. Umesikia? Alafu mimi na matatizo mwenzako. Kwani mimi napenda hivi, si ugonjwa huu? Hivi Butua huyu mwanamke ulimwokota wapi huyu?
Ndo Mungu kanipa, mama, nitafanyaje? Unapoyaposa matatizo unabudi kuyaoa. Ndo kama hivi.
Yaani ungejuaga toka mwanzo, mwanamke gani ana koromelo, ana kaba katika familia.
Mama, usitake kunilaumu. Siku ya harusi ulinisifia, ukasema nimepata mwanamke. Na wewe ukasema unajua kutazama na umemuona huyu ni mwanamke sahihi. Ndio Mungu aliyenipa. Kwa hiyo ukitaka kunilaumu na mimi nitakulaumu wewe kwa sababu mwenyewe ulikuwa unamtazama na ukasema ndo mwanamke sahihi.
Na hapa kwetu tumefeli mwanangu, mwanamke hamna hapa.
Na hata mimi nimefeli, sio nyinyi tu, na mimi nimefeli vile vile. Kuingia familia kikojozi. Sasa mimi sasa hivi ndo inabidi nihangaike niwatafutie nyinyi dawa.
Lakini hii sio taaluma yangu.
Ni kwa ajili yangu na kuomba.
Hana tatizo lolote lile. Tofauti na mfumo wa chakula ndio umeleta shida. Na ni athari ndogo tu zinazotokana na hali ya hewa. Hivyo nitamwandikia dawa, nadhani atakuwa salama.
Asante sana dokta.
Daktari, sasa hivi tuko wawili tena wenyewe tu, yaani hakuna chochote ambacho unachokiweza kukifanya katika taaluma yako ambayo unaweza kunisaidia mimi nikakaa sawa. Imeshindikana kabisa daktari.
Huwezi kumpa mwanamke mimba, na taaluma yangu ndio inaniruhusu niseme hivyo baada ya vile vipimo. Japo kwa uwezo wa Mungu inawezekana, lakini kwa taaluma yangu imeishia hapo.
Daktari, inawezekana vipi lakini? Eh? Kwa hiyo unataka kumaanisha umeshindwa kabisa, wakati sasa hivi kuna teknolojia mpya, kuna upasuaji, kuna kitu chochote kile yani. Kwa hiyo unataka kumaanisha umeshindwa kabisa?
Nimefanya kila kinachohusiana na taaluma ya sayansi ya uzazi, lakini imeshindikana. Kuna vitu vipo nje ya uwezo wa mwanadamu, hivyo tumwachie Mungu tu.
Sweet pain, hii ndiyo siri yangu. Sweet pain, sweet pain, nakupenda na maumivu.
Nina mimba.
Unajua unachokiongea? Haya, hiyo mimba ya nani?
Mimba ni yako Duli.
Hilo haliwezi kutokea hata siku moja hapa ndani. Utaniua na utatuua hapa wote. Sikiliza Aisha, hakikisha huo ujauzito unatoa. Tafuta hospitali nyingine, tafuta daktari mwingine, ili mradi utoe ujauzito.
Siwezi kutoa hii mimba. Ninarudia tena, siwezi kutoa hii mimba Duli. Tangia nizaliwe na kuwa msichana, sijawahi kubeba kiumbe chochote ndani ya tumbo langu. Nimepambana miaka yote hii, nimeitwa mgumba, lakini sijawahi kushika mimba. Leo hii Mungu amenikumbuka, nimepata ujauzito. Hata kama umepitia kwa njia gani, mimi siwezi kutoa kiumbe ambacho Mungu amenipa, na siwezi kuwa muuaji kwa sababu tu ya hofu yako.
Hakika mficha maradhi kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora neke bayana.
Hebu ngoja ba. Wewe una uhakika na hizo dawa eh? Unajua mimi mwili wangu sio wa kujaribishiwa eh? Kama ugonjwa kanipa Mungu, lakini ninachokiona kutoka kwako ni kama unalazimisha kuondoa miiko ya familia yetu. Nilishakwambia na mama ameshakwambia huu ni ugonjwa wa kurithi. Ugonjwa wa kurithi ukitaka kuondoka unaondoka wenyewe, lakini wewe unalazimisha vitu. Kwa nini unalazimisha vitu mke wangu eh? Aya, unataka kwenda kunipa dawa ambayo sijui hiyo dawa inaendaje kufanya kazi kwenye mwili wangu eh? Umeshamjaribishia mtu, mimi unanigeuza mwili wa majaribio kwenye dawa ambazo nyinyi mmekaa mmefikiria. Hii ipo sawa kweli?
Yaani leo nimeamini kwamba wewe kukojoa kule unajikojolea mwenyewe, sio ugonjwa. Laiti ingekuwa ugonjwa, mgonjwa siku zote akataida. Mimi naweza nikakupeleka sehemu mbaya wewe. Mimi ninajua kwamba ile dawa na ikikusaidia unapona. Sasa unachojifanya fanya hivyo unajifanya mjuaji wewe, mbona mwenyewe umeshindwa kujitafutia dawa?
Nataka nikuulize, wewe uliumwa na kugundua kwamba hiyo dawa mimi nikigewa nitapona eh? Wewe umesikia kwa watu, wewe umeambiwa na watu. Sasa kwa nini unaugeuza mwili wangu kuwa majaribio bwana eh? Mgonjwa anayeathirika na kukojoa, kupona kwake Mungu atake, sio kwa nyinyi kulazimisha. Alafu kuna magonjwa hayawezi kutoka kirahisi, kama ugonjwa wa kukojoa kitandani hautoki kirahisi, kwa sababu huu unakuja na kuondoka, utoi taarifa unavyotoka, kama umeme unavyokuja na kuondoka. Usilazimishe vitu bwana. Mimi naenda, lakini dawa zako zikiwa hazifanyi kazi tunagombana.
Ukitaka usiwe mwili wa majaribio, uache kukojoa. Na hii huku ninakokupeleka huku, nina imani hii dawa itakusaidia. Sasa wewe unaleta pekeche pekeche njiani, unataka tugombane?
Sasa si uongee kidogo kidogo, si mimi naongea kidogo kidogo hapa.
Hapo tunatoka wote, na ukikataa unalala nje. Mtazame kwani. Unajifanya una hukumu, una sheria, ungekuwa na sheria ungejikojolea. Mkojozi mkubwa, twende huko.
Giza langu, aibu yangu, kikojozi. Kikojozi.
Lakini mimi sidhani kama hiyo njia nzuri unayotaka kuitumia.
Ni maamuzi gani ambayo nataka mimi nifanye? Eh? Au nichunguze kitu gani? Hii ndio nimeshuhudia mbele ya macho yangu atoka naye mwanaume chooni. Hata kama kusoma sijui picha naona kaka. Yule mwanamke ni mtu wake na ananichiti. Alafu baya zaidi anachitia nyumbani kwangu.
Kwa ulivyonisimulia, inaonekana hakuna chochote ambacho kilichoendelea, bali wewe tu moyo wako umeshindwa kuelewa. Elewa alichokwambia na kaa chunguza.
Ile amefanya naye kaka, naamini mimi asilimia mimi naongea ukweli. Na siku zote hamna kitu kibaya kama mwanaume kuchitiwa. Yaani bora mwanaume achiti kuliko mwanamke kumchiti mwanaume. Hicho kitu hamna kabisa katika maisha. Na mimi sisi kukubali, sisi kuwa mwanaume mjinga.
Maumivu ya kuchitiwa yanauma sana, yanapelekea kuudhoofisha moyo, na hayo hayo maumivu yanapelekea kutoka nje na kuwaza wewe kufanya vitendo vya ajabu. Kwa hiyo usifanye hicho kitu unachotaka kukifanya.
Sweet pain, ninaishi na jeraha moyoni.
Unajua mimi na mashaka sana na mke wangu, alafu nahisi kama anatembea na mwanaume.
Kwa nini unazungumza hivyo kaka? Kwa sababu mimi nikimtazama shemeji sijai kuona labda kwamba ana harakati za wanaume au ameleta mwanaume hapa nyumbani au ametoka. Kusema kweli unamsingizia.
Mimi ni mtu mzima, naelewa A mpaka Z. Alafu mimi mke wangu namjua. Mke wangu wa sasa hivi sio wa zamani. Nikiangalia macho yake yana uongo mkubwa sana kuliko hata maneno yake. Alafu nimeanza kumstukia muda mrefu sana. Mimi na yeye tukiangaliana usoni, hawezi kunitazama hata kwa sekunde 3. Hii inanitia wasiwasi sana tena sana.
Mimi sijui kwa nini mnavyoishi, lakini mimi naona shemeji ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako, na shemeji anakupenda sana. Hata nikikaa naye mada zake anazozungumza kwa kuhusu wewe tu.
Duli, naomba unisaidie kitu.
Ni kitu gani hicho?
Nataka umfuatilie mke wangu. Nataka uhakikishe ujue nani anatembea naye, nani yuko naye karibu, au yeyote ambaye anamshauri tu ujinga. Nakuomba ndugu yangu.
Hiyo dawa iko wapi? Eh?
Sehemu ya kupata dawa ndo tushafika. Unauona mti huu? Mti huu unabidi upande ufike juu kule, afu unakojolea chini. Hiyo ndo dawa. Ukifanya hivyo tu mkojo bye bye. Tena inabidi unavyopanda unaimba kabisa. Mkojo bye bye, sikutaki tena. Mkojo bye bye. Unakojoa ukishuka, yani ndo unauacha hapa hapa kwenye mti.
Wewe unasemaje wewe? Eh? Hivi hiko ambacho unakizungumza nikifanye, wewe unaweza kukifanya? Eh? Hebu panda nione kwamba unapanda juu ya mti unakojoa chini. Nionyeshe mimi afu nione kama sitafanya. Eh? Mbona unachukulia mambo rahisi rahisi wewe? Eh?
Sasa wewe kweli dishi. Sasa mimi nipande juu ya mti mimi ndo ninakojoa? Au nataka nipindue masharti? Anokojoa ndo anabidi apande juu ya mti. Panda bwana, tusipotezane muda. Dawa mnazitaka mnalingalinga. Panda huko.
Nimetumwa nikuchunguze. Na kaka ameshaanza kushtuka kuwa una mwanaume mwingine wa nje. Na ukizingatia mwanaume mwingine ni mimi, unadhani akijua itakuwaje hapo?
Sasa kwa nini usingemwambia ukweli kwamba wewe ndio huyo mwanaume mwingine?
Hivi Aisha, unaelewa kitu gani unachokizungumza? Au una akili timamu wewe? Mimi nikajichome mwenyewe. Unadhani nitaishi maisha gani? Au ndugu yangu atanichukuliaje?
Nachotaka ajue ukweli.
Ajue ukweli? Aisha, hapo tunazungumzia kaka. Yeye nazungumzia ndugu, nazungumzia damu. Akitoka yeye nakuja mimi.
Wakati unafanya ukujua kama yule ni ndugu yako, Jua ukweli ni kwamba asipojua leo hatajua tu, wala ikwepeki, kwa sababu wewe ndio baba.
Nacheka usoni, maumivu moyoni, naumia, kwa nini hauoni? Ah, da, au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi.
Kila siku huwa nakwambia mimi ni mjamzito. Leo nimeamua nikuthibitishie. Shika kipimo uangalie.
Sasa kwa uthibitisho huu itabidi utoe mimba kwa haraka iwezekanavyo kabla mambo hayajaanza kuharibika humu ndani.
Duli, nimeshakwambia na ninarudia tena kukwambia siwezi kutoa hii mimba.
Hivi Aisha, unajitambua wewe? Una akili timamu wewe? Yaani unataka ukae na iko kiumbe ili iweje? Au unataka labda mimi nifanye nini kwako? Au unataka nizungumze na nini kwako?
Oh, unanifokea si ndio? Yaani umenipa mimba na bado unaendelea kunifokea?
Nakwambia kwa mdomo naona unielewi. Itabidi nikwambie kwa vitendo sasa. Unatoa ujauzito au utoi?
Nimekwambia sitoi mimba yoyote.
Yaani tangu naingia humu ndani nasikia makelele makelele tu. Kuna shida gani?
Blaza, yaani zungumza na mwanamke wako. Mwambie sipendi dharau.
Dharau? Dharau gani nilizokuletea? Kukwambia uoshe vyombo ndo dharau, si ndio?
Kwa mimi nimekuwa mama nyumbani, si ndio? Au nimekuwa mfanyakazi wa ndani?
Taratibu basi. Hivi mnavyopaza sauti majirani wanasikia. Alafu mke wangu hauko sawa. Wewe ni mtoto wa kiume, basi ungemwambia afanye kazi za huko nje. Si umeelewa? Ukimwambia kuosha vyombo atakufikia kitu kingine tofauti. Alafu hili swali nilikwambia nikutafutia mfanyakazi na kukataa kata kata. Yote ya nini haya?
Kwa hiyo unamtetea ndugu yako, si ndio? Okay, fine.
Angalia blaza, au mimi kukaa kwako ndio imekuwa sababu? Basi niondoke.
Doli, wewe ni mtoto wa kiume, uweze kufanisha akili yako na ule mtoto wa kike. Ukianza kubishana naye wote mtaonekana mko sawa. Sisi tumeelewana? Matatizo madogo madogo tu. Nitasolve litakwisha hili, sawa?
Sawa. Nimekuelewa.
Basi sawa. Mimi niko ndani kidogo.
Nacheka usoni, maumivu moyoni, naumia, kwa nini hauoni? Ah, da, au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi.
Hivi huyu anajikuta nani huyu? Mbona anacheza sana na akili yangu? Anaringa na wakati nimeshaona kila kitu. Hakuna nisichokijua kwenye mwili wake. Au nimletee usela mavi. Sema itakuwa ukamu. Mi pale nishampenda yule mwanamke. Nikimletea michezo atanikataa mazima. Sema sio kesi. Ngoja nivute subira. Acha niwe mvumilivu.
Vipi ile dawa ilifanya kazi? Yaani ile dawa ile. Yaani ukitoka hapo na hakikisha mkojo wote tunauacha. Hatimaye aibu leo inakuisha.
Mkojo bye bye. Unogeuka. Mkojo bye bye.
Zungusha vizuri huna hilo.
Mkojo bye bye. Unogeuka. Mkojo bye bye.
Hapo safi. Hapo bomba mambo bulibuli. Sasa mbona unanicheka sasa? Yaani baada ya kuile kufanya dawa ile kilichotokea, bora mtwangu nisingemfanyia vile. Yaani tumetoka kutoka kufanya dawa tu asubuhi, sasa kazi nililowa mwili nzima kwa kama mimi ndo niliubwanda. Yaani mkojo umekuwa kama lukuledi tunoli tunovuka tunakwenda shamba.
Yaani ndugu yangu, kazi unayo. Ile dawa wametumia watu kibao na wamepona. Vipi kwa mmeo? Yaani tatizo la mmeo ni dogo. Kuna watu walikuwa na tatizo kubwa na wamepona. Nashangaa kwa mmeo.
Yaani hapa nimechoka kichwa mpaka akili.
Sasa usijali, kuna dawa nyingine nataka nikupatie.
Dawa nyingine?
Hiyo dawa ni konki. Asipopona na hapo, sijui hata uende wapi.
Sasa na dawa zako unavyonipa uangalie. Dawa unazonipa zingine sio za kumponesha, bali tunamuongeza ugonjwa na mimi nimetosheka. Kwa hiyo hiyo dawa ikoje?
Tulia, usiwe na haraka, nitakusurprise.
Sijawahi kufanya kitu ambacho kiko kinyume na taaluma yangu, lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kunifanya mimi niende kinyume na taaluma yangu. Ni kwa nini umefanya hivyo ingali yule ni mumeo?
Sikutaka ajue kwa sasa hivi kama nimebeba kiumbe chake.
Huwezi kuona kosa dogo lililokuwa kwenye kosa kubwa. Wewe una makosa tu bado. Una uhakika ujauzito uliokuwa nao ni wa mume wako?
Sweet pain, sweet pain. Sweet pain, sweet pain.
Kivipi yani? Si nimebeba mimba ya mume wangu?
Remember my doctor, I know my work. Nitamwambia mumeo, ila ili nisimwambie, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Kwa hiyo humu ndani hatujawahi kufanyiana surprise hizi. Humu ndani manyang'anyiro kila siku, mugomvi kila siku, kila siku wewe na magwedo aida yo. Umeona eh? Sasa leo mimi nimeamua kujitoa sasa kusahau yaliyopita, nimekuja kukufanyia surprise mtu wangu.
We Ndio maana nakupenda sana mke wangu, kwa sababu wewe unavumilia kila kitu kutoka kwangu. Wazungu wanasema I love you. I love you. I love you very much.
Sasa hapa ninahesabu mpaka tatu. Nikihesabu ukome kutongola tongola. Uningoje mimi nihesabu ndo una usifumbue hayo macho. Kazishe hivyo, umesikia? Haya twende. Moja yo.
Moja yo.
Mbili yo.
We mbili yo.
Tatu yo.
Ah, tatu yo.
Usitongole. Didimiza hivyo hivyo. Haya, ndogo ndogo tutufika tu. Haya. Tingilija kwanza. Haya, kodoa. Kikojozi. Hilo. Kikojozi. Tutie moto. Kuna viroboto. Hilo. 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 Sema kikojozi tunchome moto. Kikojozi tunchome moto. Kikojozi tunchome moto. Dume zima. Kikojozi tunchome moto. Na makwedo aidayo. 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 Mchomeni huyo.
Hapana, naomba usifanye hivyo. Hapana, usinisogelee. Hapana, usinisogelee.
Si umegoma kutoa ujauzito kwa mikono yako? Nimekuja kuutoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Hapana, usije.
Vipi mke wangu, kuna shida?
Ni ndoto tu mume wangu.
Pole mke wangu, basi naomba upumzike, sawa? Mimi nipo hapa na kulinda kipenzi.
Kila kuche Bwana na kuona, moyo wangu na kuchagua. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain.
Yaani kumbe umelala hapa.
Na umekojoa. Yaani sio kulala tu, umekojoa. Mimi nimekutafuta tukia jana usiku. Nahangaika mimi kukutafuta mtaani. Kumbe umenikimbia kule, umekuja kulala hapa. Na hapo ulipolala na umeubwanda. Na hapo tulipokaa hapa, hii nini? Ni lodi. Sasa wewe umekaa lodi alafu umeubwanda. Aibu inarudi kwangu, sio kwako tu peke yako. Yaani mimi ninakosa heshima, watu wanashindwa kuniheshimu. Watoto wadogo wananiita mkewe kikojozi, mkewe kikojozi. Mimi sasa mimi inaniuma. Na jana tu ndio mtu kwa kupata dawa. Mimi nilijua hiyo dawa unayopata hiyo, ukiitumia itakusaidia utapona. Kumbe ndio kwanza kama umeanzisha. Sasa hiyo dawa imeleta mfumo mpya kwenda kukojoa nje. Sasa sio ndani tu, mpaka nje unaubwanda. Hii aibu mume wangu. Yaani mimi nipambana, ninakupambania wewe mume wangu. Lakini mume mwenyewe kichwani bwabwa. Wewe mtu uko nyumbani mkuja kulala nje una maana gani? Nyanyuka twende nyumbani. Nyanyuka bwana.
Giza langu, aibu yangu, kikojozi.
Yaani ukisikia ndoa ndoano ndo hii hapa. Ile sema inabidi nipambane. Ndio hapa ninapambana, wanakuja kufaidi watu wengine. Na mikojo hii wala wanitaki. Lakini kiwa Samuboy wananitaka. Taloga mtu mwaka huu.
Sasa utakuwa umeelekea wapi jamani? Dakika hii kashapotea.
Halo Aisha.
Samahani, kuna sehemu nipo. Kama utakuwa na 200,000 naomba unitumie. Nina shida nayo ya muhimu sana.
Okay. Ngoja niangalie kama nitakuwa nayo. Hebu subiri mara moja. Subiri. Nakupigia.
Mbona unaondoka sasa?
Kwani usicholani labda? Mimi humu gesti siingii. Kama unipi hela, humu gesti mimi siingii.
Adela, wewe niamini. Siku yangu imekuwa mbaya sana leo.
Kila siku siku yako ni mbaya tu, si ndio? Haijawahi kuwa siku nzuri.
Wewe twende hivi.
Hii? Wa mjomba, mbona sikuelewi? Yaani unafika hapo unaanza kutolea namba, afu mbele ya mama mtu. Uende naye wapi? Unamjua huyo? Mama anatumia mabavu. Mama mtu, we nenda tu. Mimi sikuwepo na nisipo na ninaondoka.
Sasa mbona niachaje jamani, mimi naondokaje na mtu mimi simjui. Basi kama ni simu hii hapa, lakini nakuomba sana usinifanye kitu kibaya.
Vua nguo. Vua nguo.
Basi naomba unisamehe.
Mbona upo tofauti na mwenzio? Mbona wewe upo kama yule? Vaa nguo zako.
Nivae nguo?
Vaa nguo zako, ondoka.
Pole sana ndugu yangu. Hilo tatizo ni kubwa sana, hasa ukizingatia kwa mwanaume lijali kama yule ni aibu.
Yaani hapa nimechoka hatari. Mafuta haya yanapoteka vipi? Yaani hapa nimeshindwa. Yaani sijui hata nifanyaje ili mume wangu awe sawa.
Sasa sikia. Kama zile dawa mbili zetu nilizokupatia hazikufanya kazi, kuna dawa nataka nikupatie. Yaani hiyo ikishindikana, we mtafute mchawi wako.
Yaani wewe dawa zako hizi ndo za kunipa kila siku. Yaani kila siku unanipa dawa afu sifanikiwi. Uendelekea na kuambia hizo dawa na kudanganya. Hizo sio dawa za maana.
Sio kunidanganya, hata mdogo wangu alikuwa na tatizo kama hilo na tukampatia akapona. Vipi ishindikane kwa mume wako? Sasa unazijua raba bendi?
Raba bendi hii wanachezea watoto?
Hizo hizo ambazo watoto wanachezea. Sasa chukua raba bendi, unaenda kumfunga katika zakari yake. Akishalala usiku, akitaka kujisaidia lazima itabana. Hapo lazima ashtuke akimbilie chooni.
Hiyo dawa hiyo nina mashaka nayo. Inaweza ikaniharibia hata nisipate mtoto. Wewe nichukue blue band ile nimfunge zitakuwa ujinga. Wewe una uhakika hiyo dawa itafanya kazi?
Nina uhakika 100%. Niamini mimi.
Mimi nimekuelewa.
Yaani kama hiyo dawa ndo nzuri, mimi simfungi bulubendi. Yaani nichukua mpira, nichukua bulubendi ile inakatika, ile wanachezea watoto, nichukua niviliga niviliga nifungi, yaani inakuwa ndo bye bye. Kama hiyo kweli dawa, hata koma mwaka huu.
Ndugu yangu, mpira utakuja umuue. Chukua la babendi hiyo hiyo inatosha.
Haya sawa, lakini bora hiyo kweli. Ikishindikana na hii, sitaki unipe tena dawa. Maana dawa utazoendelea kunipa ndio utaniulia bwana wako. Au wewe unanipa dawa za uongo, unampenda nini?
Sihitaji pesa yako yoyote ile. Hivi wewe binti, mbona ni mnyama kiasi hicho? Hivi unadhani hiyo pesa utakaonipa ndio itaweza kubadilisha ukweli? Nafahamu ukweli wote. Hiyo mimba sio ya Tashi.
Hivi una uhakika gani ikiwa mimi mwenyewe nimekuambia hii mimba nilionayo ni ya Tashi?
Nisikilize binti. Chochote kile unachohisi hakiko sawa, basi kina usawa ndani yake.
Na sitaki uzungumze chochote kwenye hicho ambacho nakizungumza.
Kuna wakati Tashi atajua ukweli, kwa sababu mimi nafahamu ukweli na Tashi ni rafiki yangu.
Unataka nifanye nini ili iwe sababu ya wewe kutokusema chochote kwa Tashi?
Nachotaka umwambie tu mumeo kwamba hiyo mimba sio ya kwake. Basi.
Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe, sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe, sweet pain.